Tarehe 14 mwezi huu majira ya saa 5 usiku katika kijiji cha Kemosahe, kitongoji cha Kemosahe, kijiji cha Masanga, kata ya Ngoronga, tarafa ya Ingwe, wilaya ya Tarime, mkoa wa Mara. Tulimkamata mtu anaitwa Nyamuhanga Mwera Muhagachi, miaka 59, mkazi wa kijiji hicho, akiwa na risasi 7 za rifle milimita 375 zilizokuwa zimehifadhiwa kwenye paa la nyumba yake. Pia kuna tukio lingine kwamba tarehe 15 siku inayofuata kesho yake, majira saa 10 alfajiri tulikamata watu watatu. Mmoja anaitwa Mwita Chacha Saiga miaka 58, mwingine anaitwa Mwera Muharachi, huyo mwingine anaitwa Mara Chacha Marwa miaka 52. Hao wote katika maeneo mbalimbali katika kituo cha Kuigogo, kijiji na kata ya Itilio, tarafa ya Ingwe, wilaya ya Tarime, wakiwa na bunduki aina ya SMG ambayo imefuta namba zake na magazine tupu iliyokuwa imefungwa kwenye mfuko wa plastiki na kufukiwa ardhini kwenye shamba lake la migomba. Huyo mtu. Vile vile operation ya nyuma ambayo ilipelekea tufanikiwe kukamata hizi SMG ni tukio la tarehe 10 mwezi wa 6 mwaka huu, ambapo kuna mtu anaitwa Samuel Ngutunyi Mwenge miaka 49, mkazi wa kijiji cha Masanga. Yeye alipatikana na bunduki rifle yenye namba G10892 ikiwa imefichwa nje ya nyumba yake chini ya jiwe kubwa. Baada ya mahojiano ndio walielezea mtandao mzima kwamba kuna bunduki zingine wanazo hao wenzake ambao leo ndio tumewakamata. Lakini huyu Samuel Ngutunyi tulishamfikisha mahakamani kwa kosa kupatikana bunduki bila risasi. Lakini katika operation hiyo wewe tunaendelea swala la wizi wa mifugo. Wizi wa mifugo ulianza kujitokeza baada wakati siku moja kabla ya uchaguzi wa Kenya. Yalitokea katika mkoa huu wa Tarime Rorya yalitokea matukio matatu ya wizi wa mifugo. Mawili Tarime na moja wilaya Rorya. Usiku wa kuamkia uchaguzi wa Kenya. Kwa hiyo tumefanya operation na tumekamata watuhumiwa 7 wezi sugu wa mifugo ambao tunaendelea na mahojiano kupata mtandao wao. Lakini katika operation hiyo vile vile tumeweza kuokoa mifugo 15 ilikuwa imeibiwa. Majina yao kwa wakati huu siwezi kuwataja, bado upelelezi unaendelea. Kwa hiyo hiyo bunduki ilikuwa tarehe 10 mwezi wa 6 iliyosema rifle 375 hii hapa. Hii hapa. Hii hapa. Hii hapa ambayo ilipata kwa mtu huyo anaitwa Samuel Ngutunyi Mwenye ambaye tayari tulishamfikisha mahakamani. Lakini hizi risasi 7 za rifle hizi hapa. Hizi hapa. Hizi hapa. Na hiyo bunduki ya SMG inaonekana kama imezeeka zeeka, ikiwa imefukiwa ardhini, lakini hii inafanya kazi nzima. Inafanya kazi. Inafanya kazi nzima.
Mm. Okay.
Alafu tayari.
Tayari ya.
Na hii magazini hii hapa. Watuhumiwa hao bado tunaendelea kuwashikilia kwa sababu tunataka kupata mtandao wao wote. Na bahati nzuri mtandao wao tulishaujua, wengine wako Tanzania na wengine wako nchi jirani. Lakini sisi jeshi la polisi kanda maalum Tarime Rorya tuna ushirikiano mzuri sana na wenzetu wa Jamhuri ya Kenya. Tumeshirikiana nao, yao majina tumeshawapa, tuna imani hata wengine ambao tutawakamata tutawakamata.